Nyuma ya kinabii, sio? Lakini hii inasema kupokea nyuma ya namba za kinabii, sawa? Kuna namba za kinabii. Sasa ni vizuri ili tuweze kuliweka sawa, ni kama somo la Jumapili ambalo tutajifunza. Na lenyewe limekaa kidogo katika mtazamo fulani, lakini hili tuandike kupokea nyuma ya namba za kinabii. Kwa nini nasema kupokea nyuma ya namba za kinabii? Kwa sababu ili tuweze kuishi leo duniani, na maisha yetu yamekuwa yameratibiwa nyuma ya namba. Namba zinaamua sana maisha yako yaweje. Namba, tuseme wote namba. Namba zinaamua sana maisha yetu yaweje kesho. Yaani tangia ulipozaliwa tu tayari namba zilianza kufanya kazi. Kwa hiyo shida iko hapo unapokosa kujua hata tarehe ya wewe kuzaliwa. Unapokosa kujua tarehe ya kuzaliwa, zile tarehe zile namba huwa zina katika ulimwengu wa kiroho na nyuma ya maisha kinabii. Wale wanaojua nyakati na majira wana uwezo wa kubadilisha, wakijua namba yako ya kuzaliwa, wakajua namba yako ya ile idadi ya familia, yani mtoto wa pili, wa tatu, wa nne, wa ngapi, wakizijua zile namba ndio wanatumia kukutesea kwenye maisha. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo utakuta unashangaa, mbona mimi naomba sana, mbona mimi ni mtoaji sana? Kumbe kuna namba za siku zako zimeshikwa, na wameshika na watu wanadili hizo, wanashughulika na hizo namba, hizo namba numerals, wanakamata hizi namba, zina logic zake. Kuna namba, aina za namba, kuna namba shufwa, kuna namba witiri na namba tasa, sio ndio jamani? Ehe. Sasa hizo zote pia prophetical au kinabii huwa zinatumika na zinakuwa na namba na maana yake. Kwa mfano namba shufwa tunasema zinagawanyika mbili, sio? Au zinagawanyika mbili. Kwa mfano namba 2 huwa inajigawanyika yenyewe kwanza, sio? Na kadhalika. Kwa hiyo namba 4 inagawanyika mbili, inajigawanya kwa yenyewe. Kwa hiyo inategemea wewe umezaliwa siku gani. Wananielewa tunasema mimi na nguvu. Ni muhimu kuzijua tarehe, miezi na miaka. Namba naeleza ni namba ya mwisho, sieleze ile namba ya kwanza. Namba ya mwisho, kwa mfano mwaka 1992, sio? Namba 92 au namba ile ya mwisho 2 huwa inaamua sana hatima au destiny yako. Namba uliozaliwa 1900 let's say 82, namba 2 inaamua sana kwenye maisha yako. Alafu eneo la pili tunaangalia mwezi. Huu mwezi una mwezi wa pili, nafikiri umeelewa. Mwezi wa tatu, namba 3, namba 2, namba 1 huwa inaamua sana. Lakini saa pia ni saa gani? Kwa kila saa zina maana yake. Alfajiri, saa kwa mfano alfajiri inaanzia saa 10, sio? Saa 10 alfajiri, 11, 12 nao zinaamua sana. Ni saa 11 jioni inaamua sana. Kuna kila maisha ya mtu nyuma yake yanaamuliwa na namba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unashangaa unaomba mbona vitu haviendi? Kumbe kwa sababu ulikuwa vijui, hujui na namba yako ya kutokea. Unashangaa ni mtu wa kucheleweshwa. Alafu kwa sababu hujajua na hujaitaja, hujaitolea dhabihu. Unaelewa vizuri? Hukuitolea dhabihu, ile namba inavuka, au mtu mwingine anatumia namba yako bila kujua. Na hao ni wajanja, ndio hao wanaitwa wasoma nyota. Ukienda kwa waganga kienyeji wanadili na hizo namba. Wakuangalia hivyo wanaona hiyo namba mbona iko tupu, yani haimilikiwi, wanaichukua. Hasa namba ambazo ziko packaged, zile namba ambazo kila mwenye namba maana ijua namba yake na anaitolea dhabihu, huwa inafungwa na malaika na anailinda ile namba yako, inakuwa ni namba yako tu ya breakthrough. Kwa mfano mimi namba 10 ni namba yangu kutoka, yani kila namba 10 kwangu ni, ngoja niseme mimi ni namba yangu ya kutokea. Na ndio maana utakuta hata nipoitwa sasa kumtumikia Mungu ikawa namba 10, nikaihusisha church. Na ndio nafikiri kwa mara ya kwanza kabisa kwenye huduma ambao watu wanapokuja Kwa nini tunakuwa na siku 27 za mwezi wa maombi, yani siku 27 za mwezi wa 10 tunakuwa na prayer siku ngapi? 27. Kwa hiyo mimi namba yangu ya kwanza kabisa kutoka ya kutokea mimi namba kinabii, japo ni namba ngumu kweli. Namba 10 ni namba ya gereza. Kwa hiyo nilipozaliwa mimi nilizaliwa lakini nikawekwa gerezani kwenye ulimwengu wa kiroho kabisa. Yaani nimezaliwa baba yangu ameoa mitaro, mama yangu ameingilia ndoa, kwa hiyo nikajikuta nipo kwenye gereza. Ni mimi tu Mungu alinipa nafasi ya kuigundua hicho kitu. Kwa hiyo nilipookoka nikajua kwa nini sitoboi, kwa nini sifanikiwi. Nilikuwa napigwa sana kwenye hizo namba. Yaani kile kifika Oktoba mimi majanga, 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 ni hatari, yani siwezi kufanikiwa kabisa. So nilipoanza kujua hii nikaanza kuifanyia kazi, nikawa napiga fasting kila hiyo Oktoba. Kwa hiyo namba 10 ni namba yangu, iwe namba katika mwezi, iwe namba katika siku. Kwa mfano siku ya 10 ya kila mwezi kwangu huwa inakuwa ni ngumu kama nisipoijua, lakini kwa sababu naijuaga huwa napiga mapanchi ndani ya hizo siku, alafu narejesha vitu vyangu. Nani ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema prophetic number, sawa, for release, yani namba kinabii kwa ajili ya kuachiliwa kwako, zina logic kubwa sana tunapofikia kiwango cha kuweza kuelewa. Lakini Biblia inasemaje? Unapokosa kujua siri ya wewe kuingia kwenye ulimwengu wako mafanikio, unafanyika mtu wa kilio, yani unalia. Yesu akatulilia kwenye Luka sura ya 19 ule mstari wa 41 mpaka 44. Yesu anaulilia ule mji, anasema right, kama ungalijua ya kupasayo, usingefanya mambo hayo. Maana yake nini? Kuna kitu kimefichwa kwenye maisha yetu, na Mungu anatazama sana ulimwengu huo. Tulisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa kuanzia ule mstari wa kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 8, utagundua pale Biblia inasema hivi, kila wakati wa jua kupunga, sio? Mungu alikuwa akiwatembelea Adamu na Hawa wakati wa jua kupunga, nyakati za jioni, yani nyakati za saa 9, saa 10, Mungu alikuwa akiwatembelea Adamu na Hawa. Kwa hiyo unaweza kuwa ni namba saa 9 ni namba ya kutembelewa, saa 10 ni namba ya kutolewa kwenye gereza. Kwa hiyo baadaye na mimi ikafika mahali kwenye kuanza kufanya utafiti wangu nikagundua nguvu ya namba. So baada hapo nikaanza kufanya birthday mwenyewe. Kwa hiyo nilianza kufanya birthday, nikajiandalia birthday mwaka 99. Nikajiandalia birthday ya kwanza ambayo nilijiandalia mwenyewe kabisa kabisa, na ikawa mwezi wa 10. Kwa hiyo ikawa tangia hapa kile kifungo ambacho adui alikuwa anakitumia kwa ajili ya kuniweza kikatoweka. Na baada tu ya hapa kutoa dhabihu ndani ya ule mwezi, kugawa vitu nilivyokuwa navyo, matandiko, kugawa everything ambacho nilichokuwa nacho, Mungu akalilizi, akaniachilia kabisa. Nikaanza kupendwa, nikaanza kuona mbali zaidi. Nilikuwa siwezi ona mbali. Kwa nilipogundua nikasema okay, wow, hiyo ndio namba yangu ya kutoka, namba ya kinabii. Ndio maana Yesu sana alilia ule mji, anaukuta watu hawawezi kabisa, mambo hayaendi kabisa. Unaanza kuona namba zinaachilia watu. Wana wa Israeli waliambiwa wauzunguke mji wa Yeriko, sio? Waizunguke Yeriko kwa siku ngapi? 7. Kwa hiyo unaona namba 7 kwao ilikuwa ni namba of release, namba kutolewa. Lakini mimi niliongeza namba nyingine, namba 8. Namba 8 kwangu huwa siichezei na iheshimu sana, kwa sababu ndio namba niliyopata mke. Kwa hiyo ile namba kwangu mimi huwa naiita furaha. Huwa mambo yakiwa magumu siku ya 8, nasubiri siku yangu ya 8, na 1 2 3 4 5 6 7 8, naanza kumwambia Mungu, kama ile siku uliponipa mke wangu, kama ile siku. Unajua hakuna mtu ambapo alipewa mume au mke alihuzunika ete, kila mmoja alifurahia, au nasema uongo jamani? Kwa hiyo kama ile siku nilipokutana na mama watoto wangu, ile siku naita, ile siku naita. Lakini pia nikaongeza namba 7. Kwa hiyo namba 7 pia zina maana sana kwangu, prophetically zina maana sana kabisa kabisa. Namba 7 zinaamua. Ilikuwa namba tarehe 11 mwezi wa 7, sio? Kwa hiyo unaweza kuona namba Hiyo zinaamua kwangu. Kwa hiyo nikaanza kuziingiza kwangu, nikaanza kuzifanyia practice. Ile siku ya harusi hakuna kugombana. Kwa hiyo kinabii unaingiza kwenye magumu, magumu unaipitia kwamba nilifurahia, kwamba nilihivyo, nilipomwona mwenzangu kicheko ilikuwepo. Hii gumu na ligumu nalipitia leo, jambo gumu ambalo nalipitia, natangaza kicheko, natangaza hivi. Ni kweli kuna maeneo ambayo kilio kabisa, lakini achana nayo. Amen. Anza kutangaza siku zako na namba zako za furaha, namba uliozaliwa, mama yako, historia yako inasemaje, baba na mama ilikuwaje, walifurahia, walipofurahia, zichukue hizo namba, namba ya kumaliza chuo, namba ya kumaliza darasa la saba, ulimaliza mwaka gani? Je, kuna furaha ilitengenezwa? Tengeneza ile prophetic number kwa ajili ya kumpinga adui yako. Shetani anashughulika sana na hizo namba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Luka sura ya 2 ule mstari wa 21 mpaka 24, Biblia inasema kwamba Yesu alipozaliwa tu baada ya siku ya ngapi? Baada ya siku ya nane. Siku ya nane. Unaweza kuona baada ya siku nane. Lakini agano ambalo Mungu alilitoa kwa Ibrahim alisema kuanzia sasa uzao wako, sawa, mimi nakutahiri wewe, lakini wewe utatahiri watoto wajukuu zako baada ya siku ya ngapi? Baada ya siku ya nane. Kwa unaweza kuona namba huwa zinaamua sana kwenye hatima yako. Mtu mmoja aseme amina ya nguvu. Biblia inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu Kristo. Unaweza kuona nyuma ya namba ndio majina yanatokea, sio hivyo? Sifa zinatokea. Inategemea wewe ulipofaulu mtihani wako darasa la 7 ilikuwa ni siku gani, sio hivyo? Ilikuwa ni mwaka gani? Unaweza kuona uliitwa jina gani ulipozaliwa tu. Unashangaa mama, si unasemaga mtu anaitwa Shangwe, yani mtoto amezaliwa anaitwa Shangwe. Hiyo namba usiache. Lakini ulizaliwa ukaitwa Huzuni, hiyo namba i blacklist, iweke alama, kataa kabisa. Ndio Mambo ya Nyakati wa kwanza wa pili nafikiri sura ya 4 ule mstari wa 10, mtu mmoja anaitwa Yabesi kama nakumbuka, yeye akaziangalia namba siku aliyozaliwa, alizaliwa aje, maisha yake ilikuwaje, akaitwa jina Huzuni. Maana Yabesi maana yake ni huzuni. Kwa hiyo akaibadilisha zile siku za huzuni zikawa furaha. Nani anaweza akafanya hivyo? Nafikiri ni wewe. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe in Jesus mighty name. Kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza na ule mstari wa 59, Biblia inasema ikawa siku ya nane. Siku ya ngapi kanisa? Siku ya nane. Wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina lake jina la babaye Zakaria. Unaweza kuona siku ya nane Yohana Mbatizaji anatahiriwa siku ya nane, Yesu anatahiriwa siku ya nane. Siku ya nane hiyo hiyo anatahiriwa, anapewa jina jipya. Mungu akupe majina mapya nyuma ya namba. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Anza kubadilisha siku zako nyuma ya namba. Unafuta huzuni nyuma ya namba. Unawezekana kabisa uliwahi kuhuzunishwa. Huzuni ni nzito sana, lakini tafuta hizo namba alafu anza kuita replacement. Nitafundisha ile somo linaloitwa replacement, somo la mbadala nitafundisha. Lakini anza kuona niliumizwaje siku ulipoolewa, siku ulipopata mtoto, maumivu yalikuwepo. Tafuta namba ya furaha alafu iunganishe ile namba ya huzuni, hii huzuni kai chini kupitia hiyo prophetic namba. Mungu akupe katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaweza kuamuliwa. Namba ile ya aibu inasema inaviringishwa, lakini nyuma ya namba nyingine ya kinabii. Unaendelea vizuri? Namba ya huzuni inaviringishwa nyuma ya namba ya furaha. Namba ya madeni inaviringishwa nyuma. Unaweza kashangaa watu wanapita kila baada ya mwezi. Ukijifanyia tathmini utagundua kila mwaka ndani ya mwezi fulani ndio unaingia kwenye madeni mazito sana. Yaani kipita ule miezi ile yote afu unakuja pana furaha. Yaani adui anakupangia sasa na ile kitabu cha kitabu kile cha Ayubu 38:11 anasema wewe furaha yako itaanzia Januari mpaka mwezi wa 3. Lakini ukitoka hapo wewe tunakuingiza kwenye madeni kwa namna yote.
Kwa hiyo watatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane uko kwenye madeni, wa tisa unaachiliwa, unakuwa wa 10, 11, wa 12 unakuwa na furaha. Wa kwanza ile unaanza shangaa, mara shule, watoto waende shule. Hiyo namba moja hiyo inakuingiza kwenye madeni kupitia ada za watoto na kadhalika. Kanisa hili lina bahati sana nyuma ya revelation. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuinuka, ziinukie hizo namba. Kama una mtoto unaona ulimzaa, lakini ulizaa kwenye uchungu, ulizaa mume wako amekasirika, mume wako amekutenga, zile namba zibatilishwe kwa mtoto wako. Anza kumwambia mwanangu, na namba uliozaliwa, siku uliozaliwa ulipita kwenye nyakati moja, mbili, tatu. Anza wewe, ukishazijua anza kucancel. Kuna kitu kinaitwa kucancel. Nafikiri tulisema una cancel vile viapo, una cancel yale maisha magumu, unaanza kutolea dhabihu, unamtolea dhabihu mwanao, huko anaishi, huko anaishi, mtoto anapata relief nyuma maisha ambayo umeyapitia. Nilifundisha mabinti fulani ambao nikashangaa sana. Mimi nilifikiri mabinti ambao wako hawana watoto, lakini wakati naendelea kuongea nilikuwa na mabinti kama wanne mahali pale. Nikashangaa kumbe kila mmoja ana mtoto ambaye mwingine ananiambia yuko anafanya diploma mwaka wa pili, mwingine yuko la saba. Mimi nilifikiri wote mabinti. Kwa hiyo nilipowajia nikafikiri niwaombee, wao waliniambia baba tuombee, prophet tuombee, tutamkie mema ili tupate miji yetu. Lakini nilipoanza as a prayer, hebu nikaanza kuuliza, wewe una mtoto? Akasema ndio. Ana miaka mingapi? Sio na miaka kadhaa. Wewe una miaka? Nikashangaa kwa nini hamjibiwi? Ni kwa sababu gani hamkugundua? Wakati mnapata watoto mlipata kwenye mazingira gani? Nilipoanza kusimuliwa yale mazingira yao, nikaanza kuwafundisha namna ya kucancel maisha, kwa sababu japokuwa wapo kwenye hali ya ubinti, japokuwa wanajitunza, lakini wanaishi nyuma ya karaha waliosababisha wenyewe au walisababishiwa nyuma mahusiano. Kwa hiyo walipoanza kugundua, kuna mmoja akaniambia, mimi sasa nimejigundua, na baada ya kujigundua nimeona kuolewa au kutokuolewa kwangu sio tatizo. Jambo kubwa anachotaka kufanya ni kuhakikisha kijana wangu anamaliza chuo kikuu na mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nikasema wow, very good. Kuna maisha yapo yanaamuliwa baada ya ugunduzi, na tatizo kubwa linabaki kwenye eneo la ugunduzi. So Mungu akupe kibali cha kugundua katika jina la Yesu. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 5 ule mstari wa 2 mpaka wa 4, lakini pia utasoma ule mstari wa 9. Anasema kuna eneo la kuviringisha aibu. Aibu lazima ifike mahali iviringishwe eneo. Yaani usiishi kwenye tabu tu. Fika mahali fanya maamuzi kwamba mimi baada ya kujigundua, kwa sababu nilikuwa sijui, lakini sasa nimejua, huu mwezi, hiyo siku, hiyo tarehe, nataka niviringishe aibu. Aibu niviringishe. Walizoea kuninyodoa nyodoa, walizoea kunidharau. Hata mume aliyokuoa anakudharau kwa sababu wewe umekaa nyuma ya vitu ambavyo vilivyofichwa. Umefichwa kwenye podo fulani, umefichwa kwenye mashimo, umefichwa. Nisome mwanangu hapa anasemaje? Kuna vitu ambavyo vipo, ukiviangalia, ukivigundua tu unaanza kwenda mbali. Mungu akupe kibali katika jina la Yesu.
Amen.
Anasemaje?
Yoshua 5:2 anasema,
Ndio.
wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, jifanyie visu vya mawe ya gumegume, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili.
Gume gume. Watahiri mara ngapi?
Mara ya pili.
Amesema mara ya pili watahiri. Kwa hiyo anaanza kuona mara ya kwanza Israeli walitahiriwa wakiwa wapi? Kwenye nchi ya ugeni, lakini wamevuka ile bahari ya Shamu, wameivuka, wamekuja jangwani kwenye milima ya Seiri na milima mbalimbali, wameishi mahali pale miaka 40. Kumbuka mtu alitoka na miaka 80 kule, sasa amekufa jangwani. Walikufa wakazaliana watoto wengine pale jangwani. Hawa walizaliwa walikuwa hawajafanya nini? Hawajatairiwa. Endelea. Kwa hiyo ilibidi watairiwe mara ya pili. Hawawezi kuingia Kanaani, lazima watairiwe. Lakini namba 2 ni namba kinabii kwa hao wana wa Israeli. Anasemaje sasa?
Tatu anasema, basi Yoshua akajifanyia visu vya mawe ya gumegume, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea
Ndio. Mara ya pili.
Haaralothi.
Ndio.
Na sababu Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri walikuwa waume, hao watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani,
Ya kutahiri. Walikufa hapa jangwani njiani,
baada ya wao kutoka Misri. 9 anasema Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Ndiyo. Nimeviringisha aibu. Nataka pointi ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapogundua namba yako kutokea ni wakati wa kuviringisha nini? Aibu. Aibu ya mateso, aibu ya kunyoshewa vidole, aibu ya kudharauliwa, aibu ya kuwekwa chini, aibu ya kuambiwa ni mwanamke tu. Unajua ni mbaya sana. Mwanamke ni kama kiumbe kilichotupwa, hakina thamani. Na ndio maana unafika mahali umeolewa lakini huna haki ya kusema chochote. Lazima mwanamke uinuke, utambue, maisha yangu mimi sio maisha ya mimi second, yani maisha ya nini? Maisha ya namba 2. Wewe ni sawa. Ndio maana kwenye Mwanzo ile sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke akawaita Adamu. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 27 anasema Mungu akamuumba mtu mwanaume na mtu mwanamke. Kwa tuliumbwa pamoja. Kuna vitu ambavyo tunakosa kuvifahamu. Siku ya kwanza ina heshima sana. Unapogundua kwamba namba yangu mimi ya kutoka ni hii. Biblia inasema Yoshua akaambiwa na Mungu, kuanzia leo nimeiviringisha aibu yako, nimeitoa hiyo aibu, aibu ya kusemwa vibaya, aibu ya kuwekwa mahali pa chini. Kila mmoja akijitambua kwamba namba, majira na nyakati za kuishi kwangu mimi ni muhimu sana. Wana wa Isakari kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 32, Biblia inasema na wana wa Isakari walipojua nyakati na majira, amen, waliwafanya wengi kabisa wanaofuata wawe chini yao. Kumbe unapogundua nyakati, lazima kujua nyakati na nini na majira. Tunaposema nyakati tunaelezea miezi, mwaka na kadhalika. Majira tunaelezea muda. Praise God. Tunaangalia muda, ni muda gani. Unapojua majira yako ya kufanikiwa kwako ndio unatoboa. Unajua kabisa hapa hapana, huu si muda wa kulala. Ni muhimu ukakaa ukakesha kwa sababu ya jambo moja. Nilifurahia binti yangu moja akaniambia, baba, leo nimekesha na nachochea mkaa kuku wangu asife. Yaani majira, yaani ukishagundua kuna wakati huu ndio muda wako, nyakati zako za kutoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika miaka 50 hutaweza kuchochea, lakini kipindi cha kumake maisha ndio sasa. Kwa hiyo bora ukesha na vifaranga, baada ya wiki 2, baada ya wiki 3, sio hivyo unauza. Yaani maisha yanakwenda, unaagiza vingine. Hayo majira, unapojua nyakati unapindua majira ambayo yamefichwa na adui. Unagundua majira yako au nyakati zako ambazo zimeibwa na mashetani. Usifike mahali kukaa kuonewa huruma. Unapoonewa huruma ni mbaya. Mwanamume kuonewa huruma ni mbaya. Mwanamke kuonewa huruma ni mbaya. Dunia hii ni ya kwetu, tumepewa. Ni jimbo ambalo Mungu ametupa tuweze kulitawala. Lazima ifike mahali vitu ambavyo mwenzako anavificha wewe uvifunue kwa wale ambao mpo kwenye ndoa. Vitu ambavyo unajua huwezi kuvipata kama binti. Binti inuka, anza, rise and shine. Biblia inasema katika wow. Biblia inasema kanuni na tabia ya wana Israeli. Mungu aliwaambia kupitia nabii Isaya. Hebu nisome kitabu cha Isaya ule mlango wa 60 mstari wa 2 na wa 3. Kuna vitu viko pale, lakini anza mstari wa kwanza kama unaweza kusoma kwa spidi sana. Kuna vitu viko pale vya muhimu sana ukikaa kuvizingatia. Maisha yetu tu ni kuinuka afu tunaangaza. Unainuka, unajionesha. Jioneshe kama mama, jioneshe kama baba, jioneshe, usikubali kudharauliwa hata siku moja. Unapoonewa huruma, maanake unaambiwa wewe huwezi. Unapoonewa huruma unaambiwa wewe umekaa, mwanamke umekaa nyumbani, lakini unaonekana kama ni mtu ambaye wa mwisho kabisa kwenye jamii. Hapana, haiko hivyo. Haiko hivyo. Tulizaliwa sawa, demand it. Mungu alituumba siku moja, na kama alikuumba siku moja, wewe unahitaji kuwa mtawala, unahitaji kuwa mmiliki wa vingi kabisa, lakini nyuma ya kugundua. Nasemaje Isaya chapter number 60? Nasemaje hapo?
Isaya 60 inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa
Ndio. Anasema ondoka na uangaze,
Kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Yoshua sura ile ya ngapi tuliona? Yoshua sura ya 5 mstari wa 9 anasema, na leo hii utajua kwamba mimi nimeiviringisha aibu yako. Leo hii anataja majira. Leo hii anataja nyakati. Praise God. Ule mstari wa pili na watatu unasemaje? Mstari wa pili na watatu.
Mstari wa pili na watatu unasema, na maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu.
Giza litaifunika dunia, Kabila za nini kanisa?
Za watu.
Za watu.
Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Mungu yako. Na utukufu wake utaonekana juu yake. Kwa nini Yesu alilia kwenye Luka sura 19 ule mstari wa 41 mpaka na 4 kwamba anauona utukufu wa Mungu ndani yako, lakini wewe huoni? Ndio shida iliyopo. Yaani Mungu anakuona wewe ni madini yanayotembea. Mungu anakuona wewe ni created body or subject, kitu ambacho kimeumbwa kina utoshelevu, lakini wewe hujioni kabisa kwa sababu umefichwa. Ndio Isaya ile 42, fungua pale Isaya 42 ule mstari wa 18 na ule mstari wa 22, utuangalie pale haraka haraka anasemaje? 22, 18 mpaka 22 anasemaje?
Isaya 42:18 anasema, sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona.
Viziwi, tazameni enyi vipofu mpate nini? Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona.
Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu?
Ni nani aliyo kipofu? Hebu angalia, underline ule mstari vizuri pale, pigia mstari wako kwenye Biblia yako. Ni nani aliyokuwa nani kipofu ila mtumishi wangu?
Ila mtumishi wangu?
Wewe mwimbaji, wewe unayehubiri, wewe mchungaji, wewe ni kiziwi, ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni kipofu, ni mtumishi wa Mungu, ni mzee wa kanisa, ni shemasi huko kanisani, na kanisa wala uliachi, unakwenda kila siku na uchelewaji wakati mwingine unakwenda, lakini wewe ni kipofu, wewe ni kiziwi, kwa sababu hujajua majira na nyakati za wewe kutoka. Anasemaje hapo?
Anasema, ni nani aliye kipofu kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Uonao mambo, unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni.
Unayaona mambo mengi. Ndio haya tunapuuzia habari ya muda, tunapuuzia habari ya nyakati. Anaposema unaona mambo mengi lakini huyatii maanani, huyazingatii kabisa. Hebu just imagine, tangia umetoka asubuhi, ni mambo gani ambayo serious umeyafanya yameleta tija kama si uongo? Ulipokunywa uji tu tumbo likajisikia ukaamua kulala. Yaani kabisa unalala una miaka 30. Unapofika miaka 80 unahesabu kitu gani? Utahesabu mbao kwenye nyumba za ajabu kabisa. Umekaa pale alafu ndio mlalamikaji wa kwanza, mtoto wangu anijali. Mjeko akujali nini wakati wewe kipindi kile ukiwa na nguvu, mama miaka 30 umechoka, miaka 50. Umeshughulika asubuhi asubuhi, umeosha vyombo, umefagia pale. Siwasemi wa nyinyi wa mama, mimi nasema wa mama wale kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Umeosha vyombo, umekaa, umepika ugali, umekula tu viazi, vile viazi vitamu, tumbo limekaa Yesu. Unasikia mpaka hapo usingizi kana kuja, umeenda kulala na unaota ndoto. Unaapa na ndoto hizo hizo, unaanza kusema nilio baba nimeota ndoto, naanza pia simu na mimi unanipigia hata simu, baba nimeota ndoto. Unajua mimi baba nimeota, palikuwa na daraja mbili tatu, lakini Biblia inasemaje? Anasema hivi, ndo mtu akishashiba ndoto zinamjia. Umeelewa vizuri hapo? Ndoto zinamjia. Unasikia baba nimeota hivi, baba nimeota hivi, baba nimeota hivi. Kuna mavitu hapa, sijasema kuota ni mbaya, ni muhimu unaota, lakini baada ya kazi umejua majira yako, tumia muda wako, umetumia, umeingiza fedha. Hii fedha ni makaratasi hapa duniani. Tangia asubuhi mwanamke, tangia asubuhi mwanaume, umefanya nini? Umetengeneza. Huwa unamwambia Pastor Dave wakati mwingine, tusifike mahali tukashika tu kuku tunawaangalia namna gani wanavyojamba, tuangalie hao kuku kule mbele faida yetu, si ndivyo? Tuangalie hao kuku kule mbele tutengeneze faida. Tunaweza kufika mahali tukatengeneza kuku tukaona tu wazuri wanaruka, wanafanya nini? Unajua unaweza kana kuku baadaye unasema simuzi kuku amenona. Unajua huyu tutengeneze kitu ambacho mwisho wa siku tunaingiza fedha. Tukimezana na muda, wakina Glory wanahitaji kusoma chuo kikuu, vyuo vikuu wanahitaji fike mahali mayai tunatengeneza. Ni kweli? Je, Ya tunajengaje muda tunaotumia, tunatangazaje hizi bidhaa kama mayai, tunatangazaje vikapu tunavyosuka, yanaendana na muda, shuka tunatangazaje hii saluni mnazokuwa nazo unazitangazaje, unajiwekaje mwenyewe nyakati hizi zikipita. Hata ukipiga lipstick zile, zitakuja lipstick zile sasa hivi mnazipaka, si ndivyo? Itakuja lipstick zile za kupaka usoni. Hii lipstick mnapiga mdomoni, sio? Lakini inafika mahali zile za kufanya nini? Za angalau kwa muda unakuja. Hii yote ni kupambana na majira. Mungu akupe katika jina la Yesu. Unajua ninapofundisha hapa sionage huruma mtu. Nataka tufike mahali tutoke mahali pa chini. Hebu angalia, anasema ni nani mtumaye? Hii si ndivyo? Kama ni nani aliyo kiziwi ambaye ni mtumishi wangu? Yaani namtuma lakini jamaa alisikii. Lina mambo linasikia, lina masikio lakini alisikii. Lakini kiziwi kabisa, ni kipofu kabisa. Ukienda kule mbele baba anasema hivi, watu wangu wamenaswa kwenye matope na hakuna sauti semayo rudisha. Yaani tunaweza kukaa kwenye jamii leo yatu, unafika mahali hujajua nyakati za nyinyi kutoboa. Hivyo kweli kanisa mnashindwa kujua nyakati za kutoboa. Na maana mnakaa mnaungana na watu wasoma nyota, waganga wa kienyeji, mnatengeneza kundi la kutengeneza fedha. Hivyo jamani, mtashika hizo fedha kweli nyinyi? Hamwezi kushika. Kanisa liko wapi? Kwa sababu kanisa limekosa, halina macho. Kanisa linapokosa kuwa na macho, wale kule wanaongoza, wale kule wanajua shida yenu iko wapi. Ni muhimu kutengeneza framework. Amen. Na kama kuokoka watu waokoke 100%. Yaani kama nimeamua kuokoka, tunatengeneza firm, tunatengeneza organization, tunatengeneza kundi ambalo hili litasimama na litaendana na nyakati na majira yetu. Kwa sababu majira yakishaisha, yameisha. Leo mnaweza mkatembea yeye, lakini mnapofika miaka 50 kuna watu miguu itakuwa inauma hapa. Naombeni kweli. Miaka 60, 70 unasikia miguu kidogo inasumbua sumbua. Lakini kipindi hiki cha kukimbiza ulikuwa unalala. Kipindi hiki cha kukimbiza ulikuwa unafunga safari kwenda Zuguni, yani mji mwingine, kwenda kumsema tu binti au mwanamama ambaye amekuzushia. Hivyo wewe kakuzushia inakusaidia nini? Nimekuja sasa, wewe ndio mbea, wewe ndio mnafiki, inakujaje? Somebody say amen. Mmekasirika, mbona mnaniangalia sana? Wakati mwingine nikianza kusema hivi mnaona baba sio inakuaje? Tolea dhabihu nyakati za wewe kufanikiwa kwako. Jitolee. Uliwahi kuolewa, sio? Siku ulipoolewa ulikuwa na furaha kubwa, itolee. Uliachika, ile wekee nini? X, wekee X. Ita tarehe, ita muda mwingine ambao ulifurahia kuja kufuta ile sehemu ambapo ililia machozi. Futa kabisa, kwa sababu maisha lazima yaendelee. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Maisha lazima yafanye kanisa, lazima yaendelee. Umesemwa, umechekwa, umehuzunishwa, lakini life should go on. Lazima yaendelee kwenda mbele. Kwenye maisha yangu mimi siku zote huwa siangalii nyuma, siangalie ukubwa wa eneo nililokosea tena, sawa? Yaani siangalii kule nyuma. Mimi naangalia hivi, nimezaliwa siku moja, nitaondoka siku moja. Mimi naangalia wapi? Kule. Yaani haijalishi ma Pastor Dave, haijalishi kwa kiwango gani nilikosea, sawa? Kwa sababu mimi si mtu wa kwanza. Kuna watu waliua, sio? Na wakanyongwa. Kuna watu wametoa mimba, semeni ndio. Walitoa mimba wakaua, sio mimba moja. Kwa sababu mimi nilikutana na mtu mmoja alitoa mimba sita, lakini bado alipokuja kusema nataka nitengeneze, na watu walinitajia ndio wanatisha. Umeelewa? Mpaka nikasema mbona wengine wananikatiza tamaa kwenye huduma? Wananikatiza tamaa. Lakini nikamwambia Roho Mtakatifu bado anaishi. Unaweza kutengeneza majira haya ukiamua majira haya. Sasa hivi ananiambia kama sio wewe kukutana na wewe leo nisingejenga nyumba. Ni binti. Leo nisingemsomesha mwanangu. Alikuwa na madeni ya ajabu sana yule binti. Sana. Anataka kuacha kazi kabisa. Lakini leo hii yuko very strong. Leo hii amepandishwa mpaka cheo kwenye kazi yake. Ni kwa sababu gani? Baada ya kukutana na mtu akaambiwa baada ya majira yake. Na nilimfundisha somo la nguvu ya mawazo nyuma ya muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimfundisha ile somo, nikamfundisha the whole day. Leo hii ana possess. Juzi anasema leo hii mimi baada ya mwezi mpaka mwezi wa 10 na miliki gari yangu. Hebu angalia. Kwa hiyo anaishi Ana maisha yanakwenda, ufike mahali. Kuna watu wananisikiza vizuri hapa, kuna watu wananielewa vizuri hapa, kuna watu mnanielewa. Mshangilie Bwana Yesu kama mnanielewa. Ni vizuri kujua Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea 12:13 inasema kwa kinywa cha nabii Israeli ilitolewa utumwani, sawa? Lakini kwa mkono wa nabii Israeli ilihifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinywa cha nabii Israeli, baada ya muda kutimizwa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 ule mstari wa 13, Mungu anatamka majira, anasema hakika, anamwambia Ibrahim, hakika uzao wako utakuwa utumwani, nao watakaa miaka mingapi? 400. Miaka 400. Lakini miaka 400 hawatarudi mikono mitupu. Ilipofika miaka 400 wana wa Israeli hawakuweza kutoka kwa sababu walikuwa wanasubiri muda wa kinabii. Sema muda wa kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 400 Israeli iliendelea kuteswa, walikuwa chini ya masumbuko, chini ya manyanyaso, walikuwa kitu watumwa ndani ya hizo miaka mingapi? 400. Lakini Biblia yako inasema hivi, ilipotimia miaka 400 ikaongezwa miaka 30. Miaka 30 ni miaka ya ukuhani ama ni miaka ya kinabii. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kuna mtu atatokea ambaye huyu mtu atakuja kuzima mateso ya wanadamu, lakini yeye atakaa, atadumu miaka mingapi? 30, na miaka mitatu ya ukamilifu wa kile alichokitumwa. Na huyu mwingine Yesu Kristo. Yesu aliishi miaka 30 duniani. Amen. Miaka mitatu ikawa ni miaka mitimilifu ya kuhubiri Injili, miaka mitimilifu ya kuisema kweli ya Mungu aliye hai. Miaka mingapi? Mitatu. Kwa miaka 33 alimaliza. Tunaanza kuona yule Adamu wa kwanza aliishi miaka 930 baada ya kutenda dhambi. 900 na ngapi? 30. Narudia, wananielewa kwa sababu ana nguvu. Nani anaelewa vizuri hapo? Nikasema ilibidi Israeli wa Israeli wakae tena miaka mingapi? Miaka 30 ili kusubiri muda wa kinabii, muda wa ukuhani kutimia, waweze kutoka na ile nguvu ya ukuhani. Ndio akazaliwa Moses. Amen. Na Moses bila kae kama 40 years tena kwenye ile jangwa, kwenye ile nchi ya mateso. Baada ili kwamba kutimiza miaka 30 ya ukuhani, ndio Musa akatoka akiwa na nguvu ya kuwatoa wana wa Israeli. Adamu wa kwanza mara baada ya kutenda dhambi, mara baada ya kukufuru, mara baada ya kuanguka nyuma au dhidi ya yule serpent, yule nyoka mkubwa sana, Biblia inasema alikaa, Mungu akamweka akaishi mpaka miaka ya kinabii, yani miaka 930. Adamu wa pili ni Yesu Kristo, mshangilie Bwana Yesu. Mungu akamfanya aishi Yesu kwa muda mingapi? 30. Alafu miaka mitatu iliyobaki mbele ilikuwa ni miaka ya ukamilisho. Praise God. Ambayo namba 3 ni namba ya kinabii. Ilikuwa nini alikaa miaka ile mitatu? Ilikuwa ni namba ya ushindi, a victorious number. Yesu alipokufa, alipouawa, aliwekwa kaburini, alilala siku ngapi? Siku mbili. Siku ya tatu akafanya nini? Shangilia Bwana Yesu. Kwa hiyo kila kitu kina maana yake. Pe Yesu makofi jamani. Kwa nini namba 3 ilileta maana kule miaka 430? Namba 30, sifuri ni hamna kitu. Mnaendelea kihesabu eh? Sifuri hamna kitu. Kwa namba 3 ikabeba. Adamu aliishi miaka 930. 0 maana ni nothing. Somebody say amen. Namba 3 ikabebwa. Yesu aliishi miaka 30. 0 ni nothing. Namba 3 ikambeba kwenye ushindi wake. Ananielewa basi, amshangilie Yesu. Nani ana hasira nyuma ya namba?
Amen.
Hey, namba yako anza kuita kwenye prayer zako binafsi, kwenye maombi yako binafsi. Hivyo kuna siku ambayo unakumbuka kuna tarehe, kuna mwaka, kuna mwezi ulikuwa na furaha sana, ukumbuki? Na shetani ameficha hapa, anaficha ficha hata hivyo ukumbuki.
Kuna kurekodi vitu ambavyo hii nilipita hapo kwenye furaha, nilipita hapo kwenye amani, kwenye tulizo langu, nilipewa zawadi. Zile namba, zile siku anza kuzitumia, ziite, zifanye kuwa namba au siku za kukumbukwa, siku za kukumbukwa. Biblia inasema kila jambo linapofanyika, linapotamkwa kwenye kinywa chako, nyuma ya namba zako, lile jambo linavaa mwili, lile neno linavaa mwili. Amen. Yohana 1:14 Biblia inasema katika naye alivaa mwili, neno alivaa mwili. Huyo neno alikuwepo kwa Mungu na akukaa kule, akaja duniani. Amen. Akavaa mwili, akawa ni Mungu. Unaweza kumshangilia huyu kama unaweza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo tunaweza tukaweza kutumia hizi namba kuzirejesha na zikatupa furaha. Kuna mambo machache ambayo nimeona kwamba nikueleze ambayo yatakusaidia namna ya kuweza kurejesha hizo namba, lakini tarudi tena kwenye uhalisia wa somo la namba za kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo nikasema ili tuweze kurejesha namba zako, tuna namba ambazo kuna maisha ambayo uliyapitia magumu, najua wakati wa kudharauliwa, kufedheheshwa. Na at the end of day Mungu akanifundisha kwamba kuna vitu vingine haviwezi kutokea. Yeye akasema pasipo kufunga na kuomba, si ndivyo? Kwa hiyo wakati mwingine namba ngumu, nyakati ngumu unazopitia, Mungu anahitaji wewe unafanya sana maombi ya kufunga, fasting and prayer, kufunga na kuomba. Usisubiri mchungaji aseme, lakini hii nimelisema, lakini mambo kama matano nilijaribu kwa kuya highlight na yanaweza kusaidia. Kuna mambo ambayo kinabii kama kwenye ministry, kwenye huduma zetu ambazo tunazo. Amen. Kwenye huduma ambazo tunayo, huduma ya kinabii. Sisi ni wana wa kinabii. Unapokuwa chini ya kuhani, yani nabii, mtume, mchungaji, sio mwalimu. Ukiwa na mwalimu, baba yako ni mwalimu, yani huduma yake imejitokeza sana kama na mwalimu, unasema sisi ni watoto wa nani? Wa mwalimu. Si ni maana yake? Ukiwa baba yenu ni mwinjilisti, wana wa uinjilishaji. Ukiwa na baba yenu mtume na nabii, wana wa kinabii na wana wa nani? Wa mtume. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunafanya. Tumesema kuna prayer and fasting, lakini nimejaribu kuvi highlight. Tunazo silaha za kinabii ambazo tunaweza tukatumia nyuma ya kufuta nyakati ngumu. Silaha namba moja ni anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing oil. Anointing oil. Silaha namba moja ni anointing oil. Huwa naiheshimu sana hiyo silaha nyuma ya ufahamu tu. Anointing oil inafanya kazi nyuma ya ufahamu. Anointing oil haifanyi kazi nyuma ya kutokufahamu. Na anointing oil huwa usiapply tu kwa sababu unaiapply. Mafuta ya apply hivi kwa sababu mafuta yanabeba image, taswira ya Roho Mtakatifu kwa yule anayeamini peke yake. Anointing oil. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza ile sura ya 10 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ukiwa katika upako huo unatumia hizo anointing. Hebu nisome kitabu kile cha First Samuel, Samuel wa kwanza. Hapo kidogo tutakwenda, lakini itakaa vizuri sana. Nimesema Samuel wa kwanza ule mlango wa 10 ule mstari wa ngapi nimesema kanisa? Wa kwanza mpaka 7. Anasema ndipo Samuel, nikusaidie mwanangu. Ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta, sema kichupa cha mafuta, akamimina kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia nini? Mafuta, uwe mkuu juu ya urithi wake. Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume. Unaweza kuona utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko Selsa, nao watakwambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Nini maana yake? Sawa, unaweza kuona uzao huu wa kina Sauli, uzao huu ukiangalia mara ya kwanza walikuwa wameibwa, walikuwa wamepotezwa kabisa nyuma ya majira na nyakati, Punda walikuwa wamepotea, yaani mali zilikuwa zimepotea, siku za ubora, siku za kujiliwa zimepotezwa, siku za furaha zimepotezwa kwa maneno mengine. Lakini anatokea hapa, anatokea mfalme Samuel, nabii Samuel anatia mafuta huyu kijana, sio? Anamwambia nenda sasa, lakini mafuta yatakuonesha kwamba Bwana mwenyewe amekutia mafuta, lakini utakwenda utakutana na wanaume watakwambia kule palipo na nini na punda. Ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 3 sema, kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Sema huko Betheli. Betheli ni mahali ambapo Ibrahim kwa mara ya kwanza alitokewa na Mungu na aliweka madhabahu. Anasema kule Betheli, mmoja anachukua wanambuzi watatu na mwingine anachukua mikate mitatu na mwingine anachukua kiriba cha divai, nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea. Lakini mara baada ya kuwekewa nini? Mafuta, anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuwekewa mafuta, anaanza kupewa kibali, anaanza kupewa upendeleo, anaanza kupewa amani. Kitabu kile cha Isaya 10:27 inasema mafuta yanavunja nira, lakini mafuta yanaangusha nini? Mizigo. Nira ni kitu gani? Nira ni matatizo ambayo yameambatanishwa kupitia vitovu vya ukoo, vitovu vya kifamilia. Unapitia hapo moja kwa moja. Kitabu cha Ezekiel 16 ule mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema katika kuzaliwa kwako kitovu chako hakikukatwa na wala kuoshwa wala kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unashangaa unaishi kwenye nira za kifamilia, unaishi kwenye nira za ukoo, umeungamanishwa. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 anasema baba zetu wamekufa na sisi leo tunabaki tunaishi, japokuwa baba zetu wameondoka, mama zetu wamekufa, lakini sisi tumeyachukua maovu yao, tunaishi nyuma ya maovu yao. Kitabu kile cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anamwambia, anasema na Israeli, usiabudu miungu mingine isipokuwa ni mimi, kwa sababu mimi ni Mungu ambaye nina hasira sana unapoabudu miungu mingine, na wapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha kwanza hata cha nne cha wenye chuki zao. Kwa ili nira iweze kuvunjwa nyuma maisha yako, nyuma ya kuzaliwa kwako, nyuma ya kutelekezwa na wazazi, kutelekezwa na mwanaume, kutelekezwa na mke, nira zinavunjwa kwa kuwekewa mafuta. Mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo anointing inafanya maamuzi makubwa, kwa sababu anointing sio anointing ya kawaida. Anointing inaachilia upako ambao watu wanakuheshimu. Ukitumia mafuta, ukitumia hiyo nguvu ya mafuta katika ufasaha. Nisomee kitabu kile cha Marko 6:13. Yesu aliwatuma wanafunzi wake, lakini aliwakabidhi mafuta, lengo kwamba wasiende wakiwa na laana, wasiende wakiwa na mikosi huko wanakoelekea. Marko 6:13. Wasiende wakiwa na laana, wasiende wakiwa na utumishi mgumu sana. Mafuta ni solution inayolainisha vitu, inalainisha mambo magumu. Ukiona familia yako haiendi sawa, tumia kwa imani, apply his anointing, atumia mafuta, vunja hizo laana. Sema naachilia mafuta kwenye ardhi, navunja kila laana, navunja migogoro, navunja ugomvi. Mimi nimeona Mungu akitenda kupitia hizo prophetic tools, vifaa vya kinabii. Nabii yoyote aliitwa na Mungu, nasema aliitwa na Mungu aliye hai, anayo maelekezo ya kinabii. Kwa nabii yoyote, siseme mchungaji yoyote, nasema prophet yoyote aliitwa na Mungu, anayo maelekezo ya na Mungu ya kufanya. Unaweza kushangaa fimbo niliyoshika inafanya kazi. Mungu alimwambia Musa, una nini? Nina fimbo. Akasema piga hapo, maji yakagawanyika. Sehemu nyingine una nini? Akasema nina amuru huo mwamba utoe maji. Musa akachanganyikiwa, akapiga mwamba badala ya kuamuru. Unaweza kuona kinywa ni kifaa cha kinabii. Bwana Yesu asifiwe. 6:13 Marko inasemaje?
6:13 Marko anasema wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa,
wakapaka mafuta.
Watu wengi waliokuwa wagonjwa nao wakapozwa kabisa, wakaponywa kabisa. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Mbona makofi sio ya Yesu, makofi ya kwako haya pia. Hallelujah church. Anasema wakaponya wagonjwa, sio wakaombea, hawakuombea tu, lakini wakachukua mafuta wakawapaka. Mungu akupe uwezo wa kujua siri. Usitembee na anointing hivi vitu. Mafuta yanaendana sana na utakatifu. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Usifike mahali mkakaa tu hivi hivi humu ndani ya church, wala usitende dhambi. Unapokuwa anointed chini ya upako kinabii, tunza sana maelekezo, tunza sana mafundisho. Be doers of the word, kuwa mtendaji wa neno unaelekezwa. Isifike tu mahali ukasema baba ameniweka mafuta. Hapana. Na hata ukiangalia prophecy nyingi za kinabii anasema tazama mimi nimewekwa mafuta ili kuwatangazia neno la mataifa habari zao. Watu walikuwa wainuki hivyo hivyo. Watu waliwezwa nyuma ya muda majira, lakini walirudishwa nyuma kuwekwa mafuta. Anasema waliponya, walipoza, wakafukuza mapepo, lakini wakawapaka nini? Mafuta. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Praise God. Namba 2, anasema tunazo ishara za kinabii. Ziko ishara za kinabii. Majira yako yanapowezwa, nyakati zako zinapowezwa, wala usiogope maishani. Pastor Dave, usiogope kabisa. Tenga muda wako. Fika mahali sema tu dadia alinifundisha ziko ishara za kinabii. Kataa wakati mwingine, kama ulikuwa unalala unaangalia kaskazini, geuka, lala, angalia wapi? Mashariki. Ukiwa na maana wapi pana vyanzo vyako vya mafanikio, destiny yako. Kitabu cha Ezekiel nisomee pale, Ezekiel sura ya 4 ule mstari wa kwanza tuna wa pili, anasemaje? Ishara za kinabii. Lakini utanisomea pale Pastor Eva, Nehemia 5:13 anasemaje? Ishara za kinabii. Utasoma Ezekiel, Mwanzo sura ya 30 ule mstari wa 37, utasoma kwa muda wako, lakini maandiko mawili nataka tuyasome. Mwanzo 13 mstari wa 14 na 17 utasoma baadaye. Nisomee Ezekiel sura ya 4 mstari wa kwanza, anasemaje?
Ezekiel 4:1 anasema, wewe nawe mwanadamu,
Wewe nawe mwanadamu,
jipatie tofali uliweke mbele yako.
Liweke wapi kanisa?
Mbele yako.
Atu liweke wapi? Uliweke nyuma? Uliweke wapi? Anasemaje?
Kisha chora juu yake mfano wa mji.
Maana yake ni hivi, sikilize, chukua matatizo yako, chukua shida zako, ziweke mbele, anza kusema nazo. Shida uikimbie, tatizo kilikimbia litaendelea kutesa. Wangapi wananielewa church? Saa ya urejesho wangapi mnanielewa? Ukilikimbia tatizo litaendelea kukufuata. Wewe tatizo lichukue, liweke mbele, kisha useme naye. Lakini anasemaje? Weka tofali mbele yako, lichole. Anasemaje?
Anasema chora juu yake mfano wa mji,
Chora juu yake mfano wa mji, Yaani Yerusalemu.
yaani Yerusalemu.
Unachora nini? Yerusalemu mji wako, maeneo la raha yako. Anza chora, tengeneza. Umesikia my daughter? Fika mahali, angalia matatizo ambayo ulipitia kule nyumbani, wapo ulipotokea. Anza kujitengenezea mji ambao mwema unataka kuingia, mji mzuri unategemea kuishi kule mbele. Usione kifo mbele, usione mauti mbele, ona mafanikio, ona uzima, lakini nyuma ya ishara za kinabii. Unaelewa binti yangu? Nyuma ya nini? Ya ishara kinabii. Anza kusemea mji uliopo. Yesu akauangalia mji akaulilia, kwa sababu anauona watu kwenye ule mji ni watu ambao hawaoni mbele yao kuna nini. Mbele kuna madini, mbele kuna ahadi za mafanikio. Hawa watu wako wanateseka na umaskini na kadhalika. Dodoma ni nchi nzuri sana. Nataka niwaambie Tanzania hii ni nchi nzuri sana kabisa. Bara la Afrika ni bara nzuri sana, lakini watu wake wamefungwa. Watu wake wamefungwa masikio, hawasikii chochote, hawaoni chochote. Mungu anasema chukua matatizo yako yaweke mbele, alafu anza kuyasemea. Chora mji kwenye haya matatizo, ona dhiki, chora kwenye juu ya dhiki furaha, ugomvi chora amani. Praise God. Upande wa pili unafanya mavitu kama haya. Hebu angalia kama mtu anafika mahali anaweza akamnyang'anya mume wako kabisa. Unafikiri unafanyaje?
Wanafanya prophetic hizi ishara. Wewe umekaa tu, Yesu atanilinda. Sawa, Yesu analinda, lakini Yesu habari ya ndoa wala hana mpango nayo. Niwaambieni ukweli kama mlikuwa mjui. Ndoa ni kati ya mume na mke. Swala la uhai wa ndoa lipo kati ya mwanaume mwenyewe na mwanamke. Amani hailetwi na Kristo, amani inaletwa na wewe kwa kumhusisha Kristo, kwa kumhusisha Yesu kwenye ndoa, kwa kumhusisha Yesu kwenye biashara. Yesu hawezi leta amani kwenye biashara yako, bali wewe utaileta amani kwenye biashara. Ananielewa? Sema mimi na nguvu.
Amen.
Kazi yako kule kazini, Yesu hawezi kuleta amani, bali wewe utaleta amani kwa kumwambia Yesu aingilie kati, kwa sababu yeye ni Bwana wa amani. Aliyenielewa anyoshe mkono juu. Aliyenielewa, kama mwenielewa, mshangilie Bwana Yesu. Ni muhimu kutambua kuna ishara za kinabii. Nimesema Nehemia 5:13. Kuna mtu amenimwambia anisomee hapo. Ni vizuri ukanisomea kwa makini, alafu tukajua nini kinachoendelea. Kama hujasoma, kama hujapata, basi ni vizuri ukasema nisomee pale Pastor Dave.
Nasoma katika jina la Yesu. Tena nikakung'uta nguo yangu nikasema,
Nikachukua nguo yangu nikakung'uta, nikasemaje?
Mungu na amkung'ute vivyo hivyo kila mtu nyumbani mwake,
Mungu na amkung'ute vile hivyo hivyo kila mmoja na nini?
nyumbani mwake na kazini mwake, asiyetimiza ahadi hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Asiyotimiza ahadi hiyo. Hata unakuwa na kitengo unatembea nacho, lakini kumbe ni silaha, ni prophetic. Unafika mahali mambo yamekuwa mambo magumu, kunguta madeni, peperusha mbali, peperusha watu wasiofaa, lakini lipa madeni. Si unaelewa? Kuna madeni ya chuma ulete hapo, mmefungamanishwa mitaani, madeni mpaka kwenye kiuno, mpaka kwenye mgongo, mpaka kwenye macho, mpaka kwenye wapi. Fika mahali hapana, tafuta utakatifu wa Mungu kwanza. Sukuru. Usikurupuke tu baadaye hata toka. Tafuta kwanza utakatifu, rekebisha mambo yako, chukua kitenge, chukua nini, gunia, chukua everything. Nyie hamjasoma Bible na zifika mahali mababa zetu wakati wanatengeneza Mungu walikuwa wanachukua magunia, wanafanya nini? Wanavaa, wanajipaka majivu, wanaomba toba. Kwa hiyo hii ni prophetic sign. Anasema naye huyu Nehemia anasema na anawaambia Mungu awakung'ute. Ni sawa na mimi ninavyoelekea sasa miezi michache nitakuwa nafanya ma prophetic sign hapo, watu ambao wanazuia church isiishe, mimi nakung'uta mbali. Wewe ukiwa miongoni mwa wale ambao usapoti hiyo kazi, unashangaa unaanguka tu huku chini, unakung'utwa. Kwa sababu gani? Tunataka twende mbali sana. Wang'ang'anizi wa hatima wanaishi siku zote, wanang'ang'ania kesho, huwa watolewi hata siku moja. Kwa hiyo nafika mahali namwambia shefadi wangu, shefadi, wewe hizi nguvu ambazo unazo, kamata kitenge hapo, kaa pale njia panda bana, wala hatuna shida sana. Kumuta, tuwakumuta mbele, tuwakumuta wazushi. Tunataka tujenge mnara wa Mungu aliye hai kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Mungu akatukuzwa hapo. Kwa sababu Mungu naye anasema naye atafanya. Lakini nimependa kitabu kile cha Ezekiel ile sura 21. Hebu nisomee pale 21:18 mpaka 23. Anasema prophetic sign. Sema my daughter Sayuni pale. Anasema kuna ishara za kinabii. Uona kama una silaha nyingi zote hizi. Mnakaa mnakimbilia tu kwa nabii, mnakaa mnakimbilia kwa mchungaji. Penda mtu anakuambia ukweli, akufundisha, afu nenda ka apply nini? Nenda katekeleza ile mambo. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwenye Luka sura ya 10, msichukue chochote, lakini huko mnakoelekea wale wakiwakaribisha ingie, wale ambao wakaribisha nikatae, wala na anasema mkanganye nini? Kung'uta na ya miguu yani hivi. Nani katili kati ya mimi na Yesu? Nani katili? Yesu anambia, hebu walikosea nini wale watu? Hawa watu wakataa kuwapokeni, wala msiwache hivyo hivyo. Sawa? Kung'uteni vumbi, alafu nasemeni laana iwepo kwenye nyumba. Laana iwepo kwenye nyumba. Jina anasema ati, ina shida, upendo kila sehemu. Sawa, Yesu ana upendo sana. Lakini kuna watu wanaishi nyuma yenu. Mmekaa kwenye hili nyumba, kuna mtu apungukiwi hela, lakini wewe ndio chungu, wewe ndio mgodi. Unakaa hapa akiangalia tu, anakuja hivi, anakutazama hivi, unashangaa. Nasikia, baba, yani nakwamba wewe ni mimi jicho nikicheza mwetu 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 jicho mwetu mwetu. Yaani siku ya pili napata bahati. Unapata bahati gani? Ndio unapoteza kila kitu. Kizi mkono unawasha. Kama unapata bahati, ndio mnafundishwaga hivi. Hii. Unapata bahati ya wapi? Unapoteza madude ya ajabu ajabu. Mara unashangaa mabega yanauma, mabega yanakuwa mazito, hivi na hivi. Anasemaje pale mwanangu? 18 20 mpaka 20 ngapi? 21.
Ezekieli 18, Ezekieli 21:18.
Ezekiel 21 ndio.
Anasema neno la Bwana likanijia tena kusema, tena mwanadamu, ujiwekee njia mbili, upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja. Hizo mbili zitatoka.
Ujiwekee njia mbili mwanadamu. Mungu anamwambia nani? Ezekiel, mwanadamu wewe hatu weka njia ngapi? Mbili. Nimekuona shida zako zimekuwa ni nyingi sana. Sasa mimi nakufundisha Mungu. Kaa pale njia panda. Unaona njia panda ziko kwenye majumba yenu pale. Wewe umetulia, unatoka tu pale hivi. Pu, hii ni njia panda. Usikae na usome. Njia panda. Wewe njia panda kuna shida hata kwenu. Kwanza mtu akwambia unaroga si upo kwako. Lakini unashangaa wenzenu sio wamepitiliza viwango. Muulize njia panda nakwambia. Tulifika sasa gari imezimwa saa 8 saa 9 ilikuwa. Saa 8 gari imezimwa. Vioo vimefungwa. Nikamwambia hivi tusimame. Shamba anatemeka, hey baba, hey. Na kufundisha kazi ya Mungu tusimame. Na sisi tuanze, na sisi tupige, na sisi tupige. Unajua amshangaji, unajua mshangaji. Na wewe simama paka gari bana, wewe hasa unacheza, unapiga zako na mambo yako. Ukimaliza toka zako. Sasa wewe unafika mahali mtu anakuja na kuchezea kwenu kwenye uwanja wenu. Unakaa unatulia. Anasemaje nao mwanadamu? Sawa, jicholee njia. Sio? Weka hizo njia panda. Yeye anasemaje mwanangu hapo?
Tena mwanadamu ujiwekee njia mbili. Upanga wa mfalme wa Babeli upate kuja.
Upate kuja.
Hizo mbili.
Huwezi kutengeneza hizo njia bila adui yako kuja. Kuna watu wanakuonea lakini hawafiki physically. Wanahitaji prophetic sign. Waite adui zako, wakanyage, wamalize kabisa. So, hatumui mwanadamu, tunaua roho inayotenda kazi ndani ya mwanadamu, roho ya kichawi, roho ya wivu, roho ya masengenyo. Ukivaa gauni nzuri tu unaambiwa unajiona. Ukipeleka mtoto shule tu tuone. Hao tunaua hizo spirit. Usimue mwanadamu, acha aishi. Mnanielewa vizuri hapo? Mwanadamu si adui yako, adui yako ni shetani. Adui yako ni zile roho zinazotenda kazi. Ua. Usimchukie mwanadamu hivyo. Ukichukia mwanadamu utachukia wangapi? Wengi. Na ujue mwanadamu ni sura na mfano wa Mungu. Achana naye. Wewe shughulika na ile spirit ya kwako. Dili naye, sokota, funga kamba, finyange. Hivyo mpaka akafikia maza. Kweli ni hatari. Unafika mtu anaona kama mganga anapiga tu hivi, anakuvuta wewe kwenye kioo, unatokea tu huu. Unabaki tu hivi. Baba huyu ana shida, anakurudisha. Ha! Huyu yupo kanisani anakurudisha. Wewe. Fika mahali mganga akivuta hivi kioo kinapasuka. Kioo kinapasuka. Kuna jamaa. Sasa kusema endelea, anasemaje?
Anasema
Upotea.
Nipo baba. Ukaandike mahali, upaandike penye kichwa cha njia iendayo mjini. Utaagiza njia, upanga upate kufikilia Raba wa wana wa Amoni, na kufikilia Yuda katika Yerusalemu wenye maboma.
Wana wa Amoni,
21 anasema, maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
Akasimama kwenye njia panda. Huyu mfalme wapi?
Penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atume uganga, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale.
Mpaka hapo huyo Huyo akasimama njia panda atumie uganga.
Alitikisa mishale.
Rudi mstari wa 17 pale pale 17. Anasemaje?
17 anasema, mimi nami nitapiga makofi.
Anza mstari wa 15 miwili tu pale.
15 anasema, nimeweka ncha ya upanga huo juu ya malango yao yote.
Yaani Mungu amechukua ncha ya upanga, amekuonea huruma sana jamani huyu Mungu. Hebu tupe makofi Mungu jamani. Kaona hata maombi yako wewe hayana nguvu. Anaamua kuchukua ni ncha la upanga. Yeah, kama anakwambia wanakusumbua ni wapi? Ni hao hapa. Mimi nakuwekea hiyo ielekee kwenye nini? Kwenye hao watesi wako. Anasemaje?
Anasema ili mioyo yao iyeyuke.
Unasikia? Na kwa sababu umekaa unabaki tu Bwana Yesu asante nakushukuru. Nimetoka. Wenzako wanakesha wanatafuta haki. Kila ambacho Mungu amekupa kina upako, kina utisho. Unajua kila mmoja ana sumaku, ana sumaku ya roho ya mafanikio. Yaani ukipita hivi mtu anavuta, huyu ana madini, huyu ana biashara, huyu hapa ndoa yake, watoto wake, hawa wanaofahamu. Hivyo wanakucheka, mnataka nyota, sio hivyo? Anasema huyu ana nyota hiki, huyu ana nyota hiki, chukua vazi lake. Wewe unakaa huna vilindi, Mungu anakusaidia sema Nimeweka hivi huu upanga ili mioyo yao iyeyuke. Mimi ni Mungu. Anasemaje?
Anasema ili mioyo yao iyeyuke, yakaongezeke makwazo yao. Aha, umefanywa kuwa kama umeme.
Umefanywa. Yaani wewe sasa umefanywa kuwa kama nini?
Kama umeme.
Kama umeme.
Umenolewa ili uchinje.
Umenolewa ili uchinje.
Jiweke tayari.
Jiweke tayari sasa.
Enenda upande wa kuume.
Upande gani?
Wa kuume. Jipange, enenda upande wa kushoto.
Wewe.
Mahali popote utakapoelekeza uso wako.
Anasemaje bwana?
Amen.
Enenda upande wa kiume, jidai. Omba, piga prayer upande wa kushoto. Anasema mahali popote, kwa sababu tayari adui zako wameyeyushwa. Tunasema ili kurejesha siku za majira yaliyolaaniwa, nyakati ambazo zimefichwa. Namba moja tumesema anointing oil. Namba mbili ni prophetic nini? Sign. Prophetic sign. Wakati mwingine fika mahali, vua kilemba chako, anza tibua. Wanasema huyu jamaa amechanganyikiwa, tibua wateja wasiofaa kwa jina la Yesu. Wateja ambao wahuni wanakuja na geuza kuku wangu kama nani, kama kideri hapa, akitoka videri vinaongezeka. Tibua, fukuza, leta wateja wanaotakiwa, vuta, kaa, tengeneza njia. Is it? Hey, come on. Kitengeneza hela, funga hela yako, weka fedha pale, alafu weka wateja, unavuta, njoo, mnakuja. We, hebu nishangilie ni we. Yaani Wakristo, Ukristo umefanywa kuwa ni wajinga wa ajabu sana wakati mwingine. Tengeneza, anza vuta, njoo. Wewe utakuja na 10,000, wewe utakuja na 100,000, wewe utakuja, mnakuja, mtanunua hawa kuku, mtanunua hawa tena, mtanunua hawa tena. Hivi nani anakuona umechizika? Nani amekuona? Tumezoea tu muda anza kuomba, tumeanza Baba katika jina la Yesu, yana karabo soto robo saka baba, ya, koko shosho koto koto to, ba, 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 ya. Yaani mpaka ni shida huko ndani. Alafu kuwakagua ni maskini, ni waonevu, ukiwasogelea hata midomo inanuka hawa watu. Ni vitu vya ajabu sana. I'm teaching you, wakati mwingine nafundisha ukatili dhidi ya kila ngome za mashetani, dhidi ya kila ngome za majini. Sikiliza, shetani yeye amechukua hii dunia. Niwaambie ukweli, na yeye ndo mtawala. Yesu anasema imenipasa mimi niondoke. Yuaja mkuu wa ulimwengu anakuja hapa. Huyu anacheza na akili tu, kwa sababu yeye hana mwili, anacheza na akili tu. Akili uliokuwa nayo watu wake wanakula. Akili ya kwako, upako ulio nao watu wake wananunua magari. Wewe lazima ufike mahali, badilika.
Amen.
Badilika. Mtu mmoja asema mimi na nguvu nisikie.
Amen.
Yeye mbona anasemaje? Anasema mimi ni Mungu napiga makofi. Mungu jamani. Anasema napiga nini? Afu na wewe piga makofi, afu na utabiri. Si ndio nasema hivi? Na wewe piga nini? Makofi kisha tabiri. Hajasema andiko hilo?
Ndio, 21:17. Anasema mimi nami napiga makofi.
Mimi nami, mimi nani? Tena sema mimi Nani huyu?
Mimi nami. Bwana. Bwana herufi kubwa.
Bwana anapiga nini?
Anapiga makofi.
Wewe unapiga makofi kweli? Unajua kwenye majumba yetu haya tunabadilisha. Nimesema prophetic sign. Kila mmoja achukue katika jina la Yesu. Kila mmoja achukue hizo nguvu in Jesus name. Tufike mahali kwenye majumba yetu waogopwe. Yaani mchawi kisha kujua kwamba huyu anajua ishara, nakwambia akanyage. Kama yeye anakuchota na wewe unamchota. Umeelewa vizuri hapo? Akanyagi. Unafanya prayer za nyundo, hammer prayer, zinaitwa hammer prayer. Kuna hammer prayer. Hammer prayer unasafiri nazo. Kuna whole prayer, maombi ya majembe, maombi ya kamba. Unakwenda funga wote, funga wote. Hata ukishakaa hivi tukasubiri hivi, tunataka tujiremberembe mpaka sasa tumerembwa, afu hela hamna. Tumevaa suti, hela hamna. Tuko tu. Kuja kanisa wenzetu wanaojua hapa prophetic kule, wala wewe. Sinagogi la jengo kwa muda mfupi, bilioni kadhaa, wala angalia vikanisa vya warokole kama vibariki. Wakimaliza kujenga nasikia, tunamshukuru Mungu tumemaliza. Oh, hallelujah. Tufanye na birthday. Hallelujah. Unafikiri kama nani aliwaahidi Yesu anakuja kesho? Hivi nani aliwaahidi?
Yupo anajenga kule kwanza, anaendelea kujenga tu. Mwanangu bado, pengine hata nyumba yako mwenyewe, chumba chako hakija bado. Pengine wewe 15,800, mia ngapi sijui. Bado yaani hujawaziwa. Tengeneza, anza kupiga mpaka historia yako ianze kusoma. Kuna kifaa kinatandika kule, kinafanya vitu. Amen. Unaniambia mimi na nguvu.
Amen.
Yaani nakwambia mwanangu, unafika mahali unapiga prophetic sign. Yaani kabisa fika mahali unakaa na mister, tunajenga nyumba ya wapangaji sasa. Tuko serious. Tumehamia nyumba hiyo kwetu. Tunajenga wapangaji. Wapangaji 15. Ndani yetu tunamaliza. Tunajenga nyingine tena ya wapangaji. Tunajenga nyingine. Yaani mpaka dunia inakuwa sasa hao watu hao hawafai kuishi duniani hao.
Amen.
Inafika mahali. Hebu Mungu awapeni. Unaweza kufika mahali mtu afika unajiwaza kujiua. Kweli una akili nzuri? Unajifikiria kwamba naonewa kweli? Unaweza kama mitoto yako hiyo, mtoto yako wewe si mtoto wako. Love your children. Afu ona wewe umebaitika kwa watoto. Unasema mimi nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Prophetic sign. Umeshaandika vizuri? Umeandika vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Namba ngapi? Namba 3, sio? Kuna zawadi ya kinabii. Kuna zawadi ya nini? Ya kinabii. Zawadi ya kinabii. Unanielewa binti yangu? Unanielewa kijana wangu? Unanielewa baba? Zawadi ya kinabii. Acha uoga. Acha uoga. Tumetoka kwenye ishara za kinabii. Hapa acha uoga. Tena acha uoga. Acha uoga. Unaweza kuna prayer, nirudie kidogo hapa kabla sijaanza zawadi ya kinabii. Kuna maombi ambayo sio tunasema opening gate prayer. Opening gate prayer. Yaani maombi ya kufungua tu milango. Sio? Mka kwa nyumba yenu. Sasa ndio shida. Mungu anakwenda kanisani, Mungu anakwenda kwa majumba ya kutosha sana kabla Yesu hajaja. Hii ni kutesea tu, tunatesa wachawi tu duniani basi. Kila kazi inabaki ni hiyo. Adui na mtu mtese chini, awe chini na sisi tufanikiwe. Kuna prayer ambayo unafanya prayer mlango umefungua. Fanya prayer. Kama nilivyofungua hii gate, sio? Kila mlango uliofungwa unataja andiko. Lazima utaje andiko. Biblia inasema Mathayo sura ngapi? Mathayo 16, 16 mpaka 19, anasema nami nitawapeni, sio, ufunguo. Yesu anamwambia Petro kwamba nimekupa nini? Ufunguo, sio? Kila anasema malango ya kuzimu, ufunguo dhidi ya malango ya kuzimu. Kwamba kila mlango uliofungwa utafunguliwa. Na chukua prophetic sign. Umesikia? Anza hizo prayer. Wakati mwingine una upige kelele, umesikia? Unafungua tu kichwa. Saa 5 saa 6 hiyo. Maombi mwanza saa 8 mpaka saa 9. Msipitilize hapo kwa sababu wachawi ndio wanakuja muda huo. Mchawi saa 6 bado wewe unajua mna ikifika saa 8 muda mfupi sana mchana kuingia. Saa 8 saa 9 anajua hakuna mtu ambaye anatoka mbali. Anaweza kupiga saa njiani. Si ndio baba? Pita njiani saa 8. Hata mjanja yote amelala. Muda mfupi sana. Anza pia prayer. Fanya prayer. Maombi ya kusihi. Zunguka mji wako, nyumba yako. Amen. Zunguka room yako. Zunguka pale pale sebuleni. Anza kuita malaika. Malaika wanaweza kutuliza amani. Malaika wanaweza kuleta vitu vilivyoibwa. Tuma malaika waaminifu wanakwenda, wanarejesha vyote vinarejeshwa. Kaa kwenye utakatifu. Ingia kwenye toba kwa haya maombi. Fanya toba kwanza. Jitakase, mwambie Yesu nisamehe. Alafu tunatumia hizo prayer, hizo aina maombi ambayo ni moja na kufundisha. Amen. So naomba tu wakati jana umegombana mtu. Jana shemeji yako tu umemsonya. Sema ndio. Shangazi yako tu, anza kurelease msamaha. Unapotaka kufanya hizo prayer, amen. Tenga muda. Achilia msamaha. Achilia msamaha. Wananielewa tu wasema mimi na nguvu. Release, amen. Achilia nini? Forgiveness. Achilia msamaha. Alafu anza. Maisha ni ya kwako. Unajua hakuna aliyebeba dunia ya mwenzie hapo. Maisha ni ya kwako. Unataka kuishi, unataka kufanikiwa, release, achilia msamaha, afu ingia kwenye prayer. Zawadi ya kinabii. Tunaposema zawadi ya kinabii, kuna watu wamewezwa Nyuma ya kupokea zawadi. Amen. Ulipoolewa, ulipochumbiwa, ulipooa, ulipopata mchumba, sio? Wakati mwingine through that gift kuna mambo yalifanyika yakafunga nyota yako, yakafunga blessings zako, ikafunga uzao, vitu ambavyo wengi hawawezi kuvifundisha, lakini unapaswa kuvijua. Kuna watu wameingia kwenye utumwa nyuma ya zawadi, zawadi tu ndogo, watu wameingia kwenye utumwa bila kujijua, na wakagundua kupitia ile zawadi hali imekuwa ngumu. Mnaanza kuona Waafrika tumeingia kwenye utumwa wa kudumu sana, lakini nyuma ya gift kuna watu wanaitwa missionaries, kuna watu wanaitwa wapelelezi, kuna watu wamekuja hapa, sio, wakatuletea vitu vyao na sisi tukaviona kuwa ni vya thamani sana, though tunasema wakatuletea msimamo wa kidini. Huwa mimi nasema ukweli, Yesu yeye angehubiriwa tu hata pasipokuwa na wamishonari. Yesu angehubiriwa tu kwa namna yoyote ile, hata wewe ungekuwa missionary, lakini sikupitia zawadi sisi tukawezwa. Zawadi inaweza kukufanya kudhoofisha fikra za kwako, kuona unapendwa. Kwa hiyo unaweza kushangaa kupitia zawadi unaingizwa kwenye nyakati ngumu sana. Mabinti, unapewa fedha, unafurahia sana, lakini kupitia fedha unaingia kwenye nyakati ngumu. Kijana, umepewa sio nini zawadi. Nilikutana na kijana mmoja ambaye nilimfanyia huduma, ananiambia anajuta kuishi kwenye mahusiano na yule mwanamke kwa sababu namba moja, alijua kabisa huyu kijana ni mume wa mtu, yule kijana ameoa, ana familia yake, na yule mama pia ana mume wake, lakini hebu angalia, mama anampenda yule kijana, amfanyeje? Eti amwambie nakupenda? Sio rahisi. Akamwambia kuna zawadi yako, akaenda kununua boxer kama boxer 4 hivi, ni boxer, mnanielewa vizuri jamani? Akanunua boxer 4 za Uingereza zile, akaziweka kwenye gift, unaona, akapita siku akampa. Jamani, bado kufungua kule, haona boxer. Sasa jamani, akazivaa stari lugha tayari jamani. Nini maana hiyo boxer? Alipovaa tayari akaanza kumkumbuka. Baadaye akaingia kwenye mahusiano. Baadaye ndoa zikaharibika kabisa kabisa, kusababisha mambo mabaya sana. Ikabidi nitafute baba, akanitumia message, nikamwambia nini kilikuwepo kwenye maisha yenu, yaani wewe ilikukuaje? Nikamwambia ule wa kupewa zawadi. Akaniambia baba, ni kweli nilipewa zawadi. Nikamwita yule mama, Pastor Eva ni shahidi. Nikamwita yule mama, nikamwambia kujeni hapa. Haya, nini kilifanyika? Akaniambia nilipewa zawadi. Sio zawadi gani? Baba, naomba tukae pembeni kidogo tu nikueleze. Taja hapo hapo. Kwani zawadi gani? Akasema baba, nilipewa box ya ngapi? 2. Ndio mara ya kwanza naanza kukumbuka kupata ile somo, kumbe zawadi zinaweza kuingiza kwenye utumwa wa ajabu sana. Kwa hiyo fanyaje? Nikataka nimwambie hebu zivue tuzichome. Sasa ashazitumia. Unafanyaje? Sababu niko tayari kuzirudisha zile hela. Akarudisha zile fedha. Nakumbuka sio, akamuuliza ulinunua kwa shilingi ngapi? Pale kwa shilingi ngapi? Mke wa mtu na mume wa mtu. Shilingi ngapi? Hivi akamwambia 40,000, 30,000. 30,000, 30,000. Akafungua tu. Akampa kataa. Sasa chini kabla na mimi sasa mimi sichukui. Sasa kama basi kama hebu leta nabii nikazikanyaga, nikatoa kwanza upako kijinga kwanza, kwamba hii inaenda kununua kiti moto. Kuna vitu ambavyo vipo vya ajabu ajabu.
Wateketeze.
Kuna vitu vipo. Unajua unaishi nyuma ya zawadi ya mtu. Unaongea tu utaeleweka. Si kila zawadi kuifurahia. Hapo ujue mtu anakuja tu from nowhere. Hii watu wengi wamewezwa nyuma hizo, wakapa wanaelewa vizuri jamani. Nyuma hizo magift mnakaa tu. Mtu anakuletea zawadi ambayo hukutarajia, anakuletea zawadi. Kuna vitu ambavyo vipo vya kuweza kuzingatia. Mtu mmoja aseme amina nguvu. Esther ile sura ya 9 mstari wa 18 mpaka 32. Lakini namba 4 sema tunayo, namba 4, andika neno la kinabii. Neno la nini kanisa? Neno la kinabii. Maana kuna neno prophet anaweza kulisema, anaweza kukuambia, amen, kwamba jambo hili litatokea. Uhitaji kulipuuzia. Unaweza kupitia ndoto, amen, au maono. Lakini prophet anaweza kusema na wewe akwambia naona future yako iko hivi, si ndivyo? Na hiyo neno la kinabii usipokaa vizuri linaweza likakuweka kwenye nyakati ngumu sana kama hujawa kulitekeleza.
Leo kumwambia mtu mmoja kwamba shida yako ulionao, unampenda Yesu lakini huvitoe vitu vya kwake, hukumpa. Ya unampenda Yesu lakini utoe fungu la kumi, utoe dhabihu, ufanye kila kitu. Kwa hiyo nikamweleza ile mambo, na ndio maana unapita maisha magumu sana. Na mtu akaniambia, baba, ni kweli nimepata ajali, lakini ajali hii ni ya saba. Nikamwambia Mungu, usione kama amekusevu. Mungu anakuwekea kiporo. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Kuna vitu viko neno la kinabii. Luka sura ya 2 mstari wa 34 na Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3 mpaka wa 29. Mungu alisema tu kwa neno. Mnakumbuka vizuri? Akasema nuru iwepo, ikawepo. Nuru ikaitenga giza, giza likaitwa usiku, nuru ikaitwa mchana. Kitabu kile cha Luka sura ya 2 ule mstari wa 30, ule mstari wa 30, 34 anasema Simeoni akawabariki, akamwambia Mariam mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli na kuwa ishara itakayo nenwa. Nabii anachokuambia, sawa, prophet anachokuambia anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema unaweza kuinuka nyuma ya neno la kinabii. Somebody say amen. Na ndio maana kuna wengi wakiambiwa neno la kinabii, wewe unaambiwa kesho yako ni nzuri sana, eti unanitumbulia macho kama ngiri fulani hivi, kama nani yule mzee gani yule bundi. Umeambiwa your tomorrow is greater than today. Mimi nafikiri mambo makuu mawili ungeweza kuyafanya: usimame au upige magoti. Mambo makuu mangapi? Mawili, kwa sababu neno la kinabii linakuponya. Neno la kinabii linakuondoa mahali pa chini. Kwa sababu lazima nabii aseme, sawa, ili uishi. Ndio maana ilipaswa tu Hosea 12:13, narudia tena pale, anasema kwa neno, kwa kinywa cha nabii Israeli ilitolewa utumwani. Kwa sababu Mungu alisema na nabii Ibrahim, hakika yake uzao wako utakuwa utumwani na watakaa huko miaka 400, lakini hawatarudi wakiwa watupu. Kwa neno la kinabii sio nalipuuzia. Wakati mwingine wengi wameshindwa kupokea kwa sababu mnapuuzia prophetic word. Anayeelewa sikiliza, nikiwaweka kwenye church na watu ambao wenye kujua siri ya neno la kinabii, amen, yaani ile nguvu ya prophet na prophets, nguvu ya nabii na unabii, nikiwachanganya hapa mtafika mahali mnaweza kushangaa mkaibiwa sana nabii. Mnisikize vizuri kwa sababu nafundisha leo. Mnaweza kushangaa mkaibiwa sana nabii kwa sababu haya mambo tumeyaona. Mimi nataka kufika mahali kabisa roho Mungu. Kwa mfano namba 8, namba 8, namba 8 ni namba ya kinabii kwangu, nimesema sio? Niliwahi kwenda kwenye mji fulani hivi, kumbe siku nilienda ilikuwa ni siku ya 18. Lakini kwa natembea hivi nikaambiwa hivi, kanisa hili wakiendelea kuniheshimu akiwemo mtumishi wangu na hao watoto wake, mimi ni Mungu, miezi 18 ijayo watakuwa wananiabudu mimi kwenye jengo lao. Unajua, nilipolisema lile nikashangaa watu wametoka kwenye viti wakapiga magoti wakasema we receive, si ndivyo? Akasema go deeper prophet, go deeper. Umeelewa vizuri hapo? They are not crazy. Kwa sababu gani? Wao wanajua kupokea nyuma ya namba za kinabii, kupokea nyuma ya majira ya kinabii, kupokea nyuma ya nyakati za kinabii. Lakini unataka kufika church kama hivi asubuhi kama hii na kanyaga hapa, Roho Mtakatifu ananiambia baada ya Teddy kwamba mimi nimeponya maisha yake. Na mimi nakwambia sisemi Bwana amesema, kwa sababu mimi ni chombo cha Mungu, mimi ni kibebeo cha Mungu, mimi ni kinywa cha Mungu. Nasema umepona kuanzia leo. Maisha yako ni baraka, maisha yako ni favor. Kwa namba 2, amua simama au piga magoti. Kwangu mimi baba yangu akisemaga huwa sisimami. Kwangu mimi baba yangu akisema huwa napiga magoti. My spiritual father akisema napiga magoti, tunanyosha. Kwa sababu tunasema let it be done, hiyo ya kwangu. Kwa sababu kusimama tu peke yake kwangu naona kama haitoshi, lakini napiga magoti. Ndio maana aliponiambia iko siku utaniletea funguo za magari, utaniletea pale pale, akashangaa, nikapiga magoti hapo hapo, nikasema Mungu, nikaona sacrifice yangu ambayo ilikuwa ni nauli yangu, nikaitoa nikampa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikifanya Hivyo several time, kwa sababu neno la kinabii naliheshimu kuliko maisha yangu mwenyewe. Mimi naliheshimu sana. Wakati mwingine baba ananipa fare, ananipa nauli, anasema nakusupport baba yangu Apostle Vincent, nakusupport hiyo kwa ajili ya nauli. Mimi sichukuagi hiyo fedha kwanza, na mimi natoa wallet kwa sababu naamini fedha yake ni nyingi zaidi kuliko ya kwangu. Natoa wallet, nampa wallet, afu napokea ile. Na nishapiga magoti, natoka naenda kwenye madhabahu, naenda kutoa fungu la kumi. Ninajua hata kama nimepewa 50,000, lakini najua itanifikisha Dodoma, kwa sababu fedha ya nabii ni kifaa kinachobadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananielewa sema mimi na nguvu. Neno la kinabii acha kulitweza. Watu wengi sana wamepotea nyuma neno la kinabii. Nyakati ngumu zinaamuliwa na neno la kinabii. Nyakati ngumu prophet anakuja kwanza, ndio amebeba chombo chako, amebeba mafanikio yako, amebeba kesho yako. Wala usidharau. Unachopaswa tu ni kukiri, kuconfess, ukasema let it be done. Piga magoti yako au simama, whatever unavyoweza, lakini ukimaliza hapa katoe sacrifice kwamba hili neno basi. Sehemu nyingine ukichelewa, wewe umepiga magoti hivi, sio? Afu unasimama hivi, mwenzako jirani yako hapa, sio? Anasimama, anachukua fedha, anafanya nini? Analeta. Umesikia? Anasema hiyo ya kwangu, hiyo ya kwangu. Kwa hiyo anapora. Watu wengi wamepora prophecy. Kwani Mungu alimwambia Ibrahimu watoto wake atakaa miaka mingapi? Si 400? Kwa hiyo alikaa miaka 30. Yaani unabii unaweza ukaongezwa mbele au unaweza ukaibwa. Prophecy inaibwa. Ananielewa tunasema mimi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vipo unaweza kuvifanya lakini vikaleta tija kwenye maisha yako. Namba 5 inasema tu, kuna kitu inaitwa namba za kinabii. Namba za nini kanisa? Namba ya kinabii. Namba ya kinabii unaweza ukazijua hizo namba za kinabii ambazo ndio nazieleza zinakuwa na maana yake. Namba 3 ni perfections. Namba 7 ni number of releasement. Amen. Namba ya mapumziko. Namba 8 namba nini? Ya mazao. Namba ya matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 6 namba ya grace. Namba neema. Unaweza kuziona. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza anasemaje? 3 mstari wa kwanza peke yake. Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Saa ya nini? Saa ngapi? Saa 9. Tumeona mwanzo wakati wa jua kupunga. Namba ya kinabii. Tunaachiliwa nyuma namba za kinabii. Kwa namba inaheshimika sana kuliko mnavyofikiria. Unaposema tunakuja church, sawa maeneo tatu. Unaposema saa 4 dadia anasimama. Wewe na akili zako unakuja saa 4 na dakika 15. Wewe huwezi kupokea prophecy ya namna yoyote na wala huhusiki kwenye ibada. Kwa sababu gani? Umehepa namba ya kinabii. Unanielewa vizuri hapo? Umehepa namba ya kinabii. Namba ya kinabii ina maana kubwa. Tunaposema kwa mfano, tumesema mwezi wa 7 tunapambana tukusanye kila bahasha iliyochukuliwa. Mtu apambane aseme, alete kwa ukamilisho kabisa, kwa imani, apambane alete. Alete. Maana wewe unakamilishwa ndani ya unabii, ndani ya namba za kinabii. Ananielewa sana mimi na nguvu. Kwa hiyo maisha yako yote yanakuwa fixed kwenye nini? Kwenye namba hizo za kinabii. Mungu akupe in Jesus name. Anasema wakati wa jua kufanya nini? Wakati wa jua kupunga, muda majira saa 9, kila saa 9 walikuwa waende saa 8, walikuwa waende saa 9 kasoro, walikuwa waende saa 10 kasoro, saa 9. Mwambie jirani saa 9. Kwa sababu ni namba kinabii. Church inakosa heshima. Mungu anapaswa kuheshimiwa sana kuliko maisha yetu, kuliko kazi zetu, kuliko biashara zetu, kwa sababu tunapuuzia majira ya kinabii. Unapopuuzia majira ya kinabii unafanyika kuwa mjinga, unafanyika mtu aliyepoteza, unafanyika mtu wa aibu. Sawa, una bidii sana. Ufunuo sura 5 ule mstari wa 6. Ni kweli una bidii sana ya kwenda kanisani, ni kweli una bidii ya kutoa mafungu ya 10, lakini wewe ni mnafiki na ni mzembe, wewe ni mwongo. Unaelewa vizuri hapo?
Mwongo, kwa sababu kuna majira ya namba za wewe kutoka, lakini wala hauko tayari. Anasema nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, wangapi? Eh? Na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambao ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Roho saba ya Mungu anaeleza kwenye Isaya sura 11 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, anasema kuna roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana. Amen. Hizo roho zinaelezwa kwa sababu hizo hazihitajiki, zinahitajika nyuma ya mambo muhimu sana. Kwa hiyo ili uweze kuishi na uweze kufanikiwa, unahitaji sana kutambua uko chini ya ofisi ya nani? Ofisi ya nani? Ofisi ya nabii, ofisi ya mtume, ofisi ya kichungaji. Unapaswa kujua kwa wakati mwingine unapita kwenye nyakati ngumu ya madeni, kulaumiwa, kiburi. Ni kwa sababu gani hujajua ofisi unayotumika kwayo? Ni muhimu kujua ofisi unayotumika kwayo. Mtu mmoja asema mimi na nguvu. Unapojua ofisi unayotumika kwayo huna shida. Najua natumika chini ya nabii. Nabii ni kinywa cha Baba, cha Mungu aliye hai. Yeye asemi hivi pasipo Mungu kusema. Kwa hiyo anachoniambia ndicho sahihi nahitaji nikifanye. Lakini mimi pamoja na hayo, anaponiambia nitoe au nifanye, sisiti, kwa sababu Mungu anayemtumikia atanipa blessing, atanipa kutoboa, atanipa kufanikiwa bila kuleta fujo, bila kuleta manunguniko yoyote yale. Ananielewa sema mimi na nguvu. Shida ya kanisa linabaki kwenye mazingira magumu, hawapokei nyuma ya nyakati, hawapokei nyuma majira, wamekosa kujua wako chini ya ofisi gani. Ukijua uko chini, mimi niko chini ya ofisi ya kitume, mimi mnaniona, lakini I am the prophet. Maana watoto wangu wako chini ya huduma ya kinabii, wako chini wanafundishwa, wako chini wanaelezwa mambo ya ufalme kwa habari ya maisha yao. Kwa nini kinachopaswa kufanya? Fanya, ishi kama mtoto wa nabii, ishi kama mwana wa nabii, bila kuogopa, bila kusita, bila hey. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo ukiambiwa nataka fedha yako yote ya ile biashara lete tujenge kanisa, utasemaje? Haya masuala kujiuliza wakati mwingine. Mungu hajasema. Lakini kumbuka Mungu alimwambia Ibrahim, leta mtoto wako, nataka iwe sadaka. Ibrahim hakusita kwa sababu alijua yeye ni nabii, yeye ni mtume. Haleluya. Akajua Mungu atanipa, God will provide. Uhitaji kuona maisha mengine ya ubabaishaji. Kanisa limekuwa hali ni mbaya. Huwa naongea na wachungaji hapo, nasema na pastors, lazima tujifunze kujua kwamba maisha yetu tunaishi nyuma ya nyakati ambazo zimetangulia, nyuma ya maisha, nyuma ya majira ambayo mateso adui ametutesa, nyuma majira yaliyopita, nyuma ya jana yetu, nyuma ya juzi yetu, adui alitutesa sana. Tulipokuwa kwenye familia zetu, adui alitutesa, shetani alitutesa, alituonea. Lakini tunayo majira sasa, majira ambayo tunapewa tafsiri ya maisha, tafsiri ya ubora wangu wa kesho. Sihitaji kuwa bahili, sihitaji kujizuia mwenyewe, sihitaji sikiliza, huhitaji kuwa mkubwa kuliko Mungu, kuwa mdogo kuliko Mungu ambaye unamwabudu. Unapokuwa mdogo kuliko Mungu unapomwabudu, Mungu yeye atakufanya kuwa mkubwa dhidi ya maisha yako, dhidi ya wale wabaya, dhidi ya wale maharamia, dhidi ya wale wachawi, dhidi ya wale waganga, dhidi ya wasoma nyota. Hata siku moja usijione kwamba ni mkubwa. Hata siku moja utapoteza vitu vingi sana. Na wewe nikwambie, yule mjane wa Sarepta, Mungu anamwambia nabii Eliya ya kwamba ni hivi, najua nimesikia baada ya dunia kutenda dhambi, nimesikia ulisema nifunge mvua. Mimi Mungu nimesikia nabii, nimefunga mvua na haitanyesha kamwe.
Lakini sikiliza, pamoja na kuacha uchawi wao, wako watu wangu mimi watapiga kula siku moja, ili kwamba watakulana wao kwa wao. Maana ilifika mahali, sikiliza nyinyi mnielewe, ilifika mahali kwamba leo tumekula mtoto wa kwako, kesho tunakula mtoto wa fulani. Mavi ya njiwa yanauzwa, yanapikwa, watu wanakula. Hey! Nyakati za Elisha hizo. Lakini nyakati za Eliya, yule mjane Sarepta amebakia na unga kidogo na binti yake. Nabii anakuja pale anasema, atu kwenda njaa mimi, naomba nipikie chakula nikule. Huyu mshirika huyu mjane angekuwa nyakati za leo sangekimbia mbio na dishi lake akikimbia. Kuna mtu jambazi hafai amenijia kanitembelea, anajifanya mtu wa Mungu ule. Akasema, mimi nibakiwa hapa konzi moja tu la unga nipike nini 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 nikule, afu tujifungia ndani tufe. Mimi akamwambia, wewe sikiliza, mimi na njaa, unasikia minyoo inapopiga kelele tu tumbo ile, unasikia nina njaa. Yaani Mungu akuonee huruma unapofikiria. Mungu anaiona destiny yako, anaiona kesho yako kuliko wewe mwenyewe ulivyo. Mungu anaona mafanikio yako ya kesho kuliko wewe unavyojipigania. Acha kujipigania. Hizi ni nyakati zingine kabisa, nyakati za kujihatarisha. Unapojihatarisha, upendo una flow automatically. Kanisa kama fika mahali kanisa leo kutoa dhabihu ni shida. Ndio maana sikiliza, hatuhitaji kufanya huduma za michongo hapa, tunahitaji kufanya huduma za kweli katika Kristo. Huduma za michongo mpaka mtu atishiwe. Naona kuna nyoka pale nyumbani, naona kuna simba, oh, utararuliwa. Nakwambia kuna watu saba wanakufuatilia. Unasikia haleluya, haleluya, nabii, haleluya, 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 oh, chokora baba baba, ngoja fungue za shangani kutani. Oh ya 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 ya, unatoa. Kisa umetishiwa kuna nyoka linakujaga alfajiri. Kishindo kinasema ni kweli, ni kweli. Lakini huduma za manabii ambao tuna teach neno la Mungu ambalo ni clear certainty, clear and certainty, watu wanakaa. No, we have to make a revenge. Tumwambie shetani no. Tumwambie victory, tuambie shetani no kwa jina la Yesu. Tuambie wachawi hapana. Tuambie wasoma nyota hapana. Tuambie manabii wa uongo hapana. Tuambie majira ya mwana kondoo yamewadia. Tuseme ukweli na tufanye ukweli. Ni aibu kwa kanisa kadogo kama haka tunakaa miaka 5 tujakapa huo. Ni aibu mtu mmoja anajenga nyumba amejibana. Lakini ninaamini sio nyinyi watoto wale, ninaamini mwezi wa 7 naamini tutapata chuma za kutosha. Ninaamini mwezi wa 5 mwakani chuma zinapanda juu na bati zinapanda. Ninaamini inapofika 2025, moja the best, one of the best place center ya kumwabudu Mungu wa kweli ni hapa. 2025 tunaendesha magari. Naona wanangu watu ana drive gari yake, anaangalia na kioo kidogo nje hivi. Nani kupakie? Utampakia na Teddy na gari yake. Utampakia nani? Miriam naye na gari yake. Huna haja kusema ni maana sasa hivi maumbea mengi, twende, twende. Mkiwa ndani mlango uwezana. Wakati umbea utakoma kwa jina la Yesu. Na mimi natamani kila mmoja Mungu amwachilie baraka na komesha umbea na ujinga. Gari kubwa, mtu mmoja. Sema amen. Tabiri. Namuona Charlie kwa ndani mwake. Anakwenda. Unakwenda, magari yamepaki hapo. Sayuni. Sayuni ndio ana gari yake moja kali na yeye. Nakwambia na nywele zake anafuta kidogo hivi. Anakwenda 2025. Mbona msema mimi na nguvu? Na hii ni prophecy. Mkisimama kutoa dhabihu pale mkato. Hii ni prophecy. Inaweza kacheleweshwa ikavushwa. Lazima mjue 2025 kanisa hili itakuwa lishaisha. Tunapiga fence. Tunapiga mageti, geti la kwanza pale, geti la pili pale. Maana kuna watu wanatoka huko wengi na magari yao. Hapa patoshi. Kuna watu wanakuja wakati wanapitia hivyo wanawahi nafasi. Nyinyi mnakaa, unafika mtu ashapakia gari lake na anaweka na alama kabisa, hii hapa mimi hapa. Mtaza mbele hata kujengaga.
Wakati tunajenga jenga sasa hivi huwezi kumsema mtu vizuri. Wao hujajenga na wewe. Kujihatarisha ni ngumu. Nitakufa. Utakufa. You never die at all. Lazima ujue God is a God of all impossibility. Mungu ni Mungu ambaye hauwahi yale yasiyowezekana. We serve a miracle working God. Ni Mungu ambaye anafanya kazi kwa miujiza na kwa ishara mingi sana, lakini nyuma ya kushinda majira magumu, nyakati ngumu kabisa. Jua siku za furaha yetu. Jua tuziite sasa, tuziite zile nyakati. Shepherd, tuziite zile nyakati. Wakati tunasema tofali zije, wala tujadili tofali zinaletwa. Tuziite zile nyakati. Tunasema nondo zije, wala tujadili, tupange vikao sisi, nondo zinamwagika hapa. Tuziite hizo nyakati, tuseme akaunti zimefunguliwa. Hizi akaunti hazihitaji Yesu alete hela mle. Hamna hicho kitu, hamna miracle money, hakuna miujiza, fedha ya miujiza. Fedha zinatoka kwetu sisi ambao tunaweza tukafanya kazi. Mungu anatupa pumzi, anatupa neema ya wapi tupate hizo fedha, wapi mainjinia wanasubiri kutupandishia hizi jengo letu. Tunahitaji nyakati ngumu, lazima tuzishinde, iwe katika jina la Yesu. Ukiwa hapo wasema, Bwana Yesu, ninatangaza leo kufanyika bora, mtu mwenye kushinda.